Ya baba yetu halali wala asinzii kwa ajili ya maisha yetu. Karibu mtumishi wa Mungu.
Asante Baba. Bwana Yesu asifiwe. Askofu, Bwana asifiwe. Kanisa, Yesu asifiwe. Amina. Nashukuru Mungu kwa siku hii ya leo, siku yenye baraka. Nimekuja na familia yangu na walionisindikiza kwa ajili ya kumshukuru Mungu aliyetutendea mambo mbalimbali, Mungu wa baba yetu Nabii Ernest Zakaria Imani. Kwa hivyo tuko hapa tunashukuru shukrani mbalimbali tuliotendewa katika familia yangu. Napenda kusema kwamba kila mmoja wetu katika familia ametendewa. Ningependa pia mmoja wapo, kila mmoja azungumze kidogo tu ajili ya kumrudishia Mungu sifa na utukufu. Karibu kijana wangu Dr. Gurisha.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe baba.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu. Baba, ulituombea kuhusu mtoto na Mungu ametenda. Pata mtoto wa kike.
Amen.
Bariki baba.
Amen. Barikiwe sana. Nimefurahi kuona matunda yanatokea.
Karibu mwana.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Ongeleni kwa ibada. Bwana Yesu asifiwe baba.
Amen.
Tunashukuru baba kwa maombi yako. Mungu amefanya, tumepata mtoto wetu wa kike baba. Tunakuomba uzidi kutuombea, tuzidi kubarikiwa sana.
Amen. Amen.
Amina baba.
Amen.
Asante. Baba pia na kijana wangu ambaye amehitimu form 6, kafaulu marks za juu. Tunaomba Mungu wa baba yetu Nabii afanye jambo kwa ajili ya kwenda chuo kikuu. Njoo.
Bwana Yesu asifiwe baba.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Ningependa kusikia kelele za shangwe. Niko mbele zenu nikimshukuru Mungu wa baba yangu Nabii kwa kuwa amenitendea zaidi. Amina. Nilimuomba anifanye kuwa kichwa kuanzia nimeanza kidato cha kwanza mpaka cha nne, nimekuwa wa kwanza shuleni, nimefanya vizuri. Amina. Pia nikamuomba Mungu katika safari ya pili ya high school kuanzia form 5 mpaka form 6, pia ameniongoza na nilipitia changamoto sana hapo kwenye elimu kwa sababu nilichukua ile masomo ya science yakawa kidogo magumu, lakini nikaendelea kumuomba Mungu na kumwamini. Amina. Namshukuru Mungu, matokeo yametoka juzi, nimekuwa kichwa na nimepata nafasi ya kujiunga na chuo. Pia ningependa leo, siku ya leo ambayo namshukuru Mungu, ni pia nimuombe baba yangu azidi kunipa kibali kule chuo napoelekea na ufaulu mkubwa. Amina.
Amen.
Nashukuru sana. Sasa nampa mama, yeye atamalizia.
Haleluya. Baba, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Haleluya. Piga vigelegele. Amen, amen. Mimi siku zote nikisimama kwa Mungu wa baba yangu Nabii Ernest, hii madhabahu haijawahi kunitupa hata siku moja. Yaani hapa Israeli hunitoi ng'o. Hebu sema ng'o. Bwana asifiwe. Mimi Bwana namshangaa Mungu huyu. Nilikuja kwa baba, tulikuwa na kikao. Sasa nilivyokuwa njiani nikapigiwa simu kwamba kijana wako ambaye yuko Zanzibar yuko ICU, anaugua sana, hatambui mtu. Wakati huo tuko kwenye kikao. Sasa nikasema lakini sitoki kwenye kikao. Tulivyomaliza kikao nilishaanza kulegea legea, lakini nikamfuata nabii. Nilisimama hivi tumeangaliana hivi, lakini nayumba hivi. Yaani natamani hata nianguke, lakini baba akaniambia nini? Nikamwambia baba, mtoto wangu yuko ICU. Kitu alichoniambia akaniambia, unaamini? Nikiomba unaamini? Nikaambia mia ya mia baba. Natoka pale baba katamka utamkuta mtoto mzima. Nikaongezea neno lingine, baba sina nauli. Aisemi huyu Mungu anabii, sitaki hata kusema chochote. Sina nauli baba. Sasa sijui namwambia baba atoe wapi nauli saa hiyo.
Basi nimechanganyikiwa, baba nitaendaje? Sina nauli, mwanangu yuko ICU. Akaniambia utapata nauli. Hamjasikia? Akaniambia utapata nini? Bwana asifiwe sana. Lingine utamkuta mtoto ni mzima. Bwana asifiwe sana. Nikatoka mbele yake, nikaenda nikalala. Saa 12 naambiwa nauli tayari. Bwana asifiwe sana. Haleluya! Zanzibar sipajui, lakini nilipajua. Chungu wa mwana ajuaye ni mzazi. Sasa kitu kilichonishangaza cha baraka za Nabii Ernest, baraka zake hazihesabiki. Mimi nimepata nauli, nimeenda kule, kufika mtoto ni mzima kabisa, naingia hospitalini naambia mama umekuja, umekuja. Yaani nikasema amepona. Kitu nilichomshukuru Mungu nimemkuta ni mzima. Lingine, kuna watu nikiongea hapa naambia fupisha maneno. Yaani kushukuru na kutoa neno hili, mwingine anapata nguvu, mwingine anapata kuamini. Ushukurani ni mafundisho. Umenielewa? Ningemshukuru tu Mungu kimya kimya nikaweka hapa. Sina haja. Lakini ukishuhudia, ushuhuda unafundisha. Alafu ukishukuru na ukaongea vile vitu ulivyotendewa, vinainua mtu kutoka mavumbini. Sema amen. Sasa kitu nilichoshangaa kwa Mungu wa Nabii Ernest, eti nimeenda kule Zanzibari nikiwa na huzuni, mabadiliko yakatokea. Cha ajabu nikapata na mzungu. Bwana asifiwe. Mmemuona hamjamuona? Haleluya. Badala ya kukaa hospitalini nikapewa ruhusa, nikatoka, nikaanza kutembezwa kula bata, hoteli hii viyoyozi, unakaa pembeni ya bahari. Ni huyu Mungu wa nabii, wala si mwingine. Ni yeye anayeweza kutenda matendo makuu, anayeweza kukupa nauli, anayeweza kukuketisha pamoja na wakuu. Sema amen. Kiingereza sijui nikaweza. Maana sasa umekaa naye nyumbani kwake utafanyaje? Jamani, mmemuona hamjamuona? Yaani baba kaniambia nenda kamuone mtoto. Baadaye nimeteka nyara, mzungu anahamia baba Arusha kwa neno lako. Ameenda kuchukua vitu vyake, ameenda kukabidhi nyumba, na siku ile ulimuombea hapo ofisini.
Ndio. Ndio. Sawa.
Yaani maana yake wale malaika wameenda kuteka nyara. Tumehamishia yule ni wa hapa Israeli, ni mtoto wa Nabii Ernest.
Ni wapo Israeli.
Mimi nimekula baba na kunywa kwa neno lako, sijapungukiwa kule Zanzibar, zaidi ya kula samaki wa kuoka, samaki wa kukaangwa, kuku, kila kitu. Na mtoto ni mzima.
Safi.
Baba, nimekuja na shukurani yangu.
Amen.
Baba, zidi kuniombea. Najua ukimpenda nabii sana kuna vita, lakini na mimi nitasimama.
Ni vita.
Kama ni ngumi tutazipiga, sitamwacha nabii. Na mtu akiniletea shida tutapambana, maana niliyemfuata ni nabii. Sema amen. Sema amina, amina. Haleluya. Mungu awabariki sana.
Amen, amen, amen. Ni kweli alikuwa haamini kwanza. Nikamwambia pesa utapata, ugonjwa itaondoka. Wewe amini tu neno la nabii. Neno la nabii ni Mungu mwenyewe ndiye anayezungumza. Nabii, iko wapi ile neno la nabii ilikuwa limeandikwa hapa? Nabii atabiria habari ya amani. Amani ikitokea ujue ni Mungu alimtuma nabii.
Kweli kweli.
Mungu,
Amemtuma nabii kweli kweli.
hebu jipongeze mwenyewe. Kwa nini watu wanapenda kutoa ushuhuda? Ili wewe ambayo bado unasuasua nyuma, ili uje Yaani unarudi rudi hivi, ili sasa usirudi tena hivi, ili uende.
Mbele. Mbele.
Kanisa ndio lina